Hii ODM. Hii ODM ya mzee Ponoko huyu. Mzee mwenye atoshi mboka.
Anaambiwa na asikii.
Wamechukua sasa Ruto ndio Raila. Ruto sasa ndio Raila, hata ajui chama cha ODM kilitoka shimo gani? Sasa Raila amefufuka ndio Ruto. Wacha nikwambie wewe mzee Oburu na Gladys, nyinyi tunawaambia chuma chenyu kimotoni. Na ODM ni ile ndio Sifuna damu na Orengo na Babu.
Sifuna damu, Sifuna damu.
Na mimi jana niliwafuatilia sana. Sio walikaa juzi kikao yao hiyo ya Bonoko.
Hakuna kitu.
Na sisi kama ODM asili, tulikaa kikao yetu jana. Nilikuwa nafikiria watakuwa peke yao Babu na Orengo na Sifuna.
Watu walikuwa tena walijaa.
Watu walijazika hivi, watu wa nguvu, watu wanono, wa makoti, watu wazito.
Wazito.
Yaani kuonyesha ya kwamba chama cha ODM imeenda na Sifuna.
Kalio kama rais. Hiyo damu.
Hawezi.
Na Sifuna.
Sifuna oye!
Na nikawasikiza vizuri. Wao walisema hakuna chochote 10 point agenda, hakuna kitu Ruto amefanya hata moja.
Itatengenezwa, hakuna. Hakuna.
Na hakuna siku itatekelezwa, ni kusongesha tu siku, mwezi, mwaka mpaka 2027.
Hakuna.
Na ikifika 2027 hiyo iko hakuna. Kwa hivyo muache kupumbasa wananchi wa Kenya.
Tena ajenda hakuna.
Nataka niambie wananchi wale walikuwa wanaanguka na papa wakikufa na papa, muangalie kwenye James Orengo hako Sifuna na Babu. Hiyo ndio chama cha ODM.
Damu.
Damu. Wachana hii vibaraka ingine, wachana hii ponoko zingine. Hizi zimepewa murunguro.
Hao ndio vifaranga.
Hawa ndio vifaranga vya kompyuta kina Oburu na Gladys Wanga. Wanakuja kutupima pima akili yetu hapa, kutufunika funika.
Shapewa pesa.
Mulipewa pesa. Hiyo pesa yenye mulipewa murudishie Ruto.
Pesa
Ground ni
Ni mbaya.
ground iko sawa.
mbaya.
Mwambie wakuje na go.
Na nikasikia Sifuna akasema ya kwamba waathiriwa wa maandamano ni milioni 2 ndio Ruto ametoa. 12 ilitoka wapi? Ama mimi masikio yangu na macho si kuona.
Kongo ya Ruto.
Milioni 2 ndio Ruto ametoa. Kuanzia maandamano ya baba ya 2017 mpaka majenzi wako kwa hiyo pesa.
70.
Hiyo hapana.
Hii hapana.
Hiyo msitupime. Msitupime. Na hiyo 2027 tunaiongojea. Na ninashukuru sana. Tunataka viongozi kama hawa wenye wanatetea mwananchi, mwenye anajua shida ya mwananchi. Ninashukuru huyu mbunge wa Kisii anaitwa Kibagendi. Anaitwa nani? Anaitwa nani jina ingine? Anthony Kibagendi.
Aha.
Mimi leo nimemsikia alikuwa kwa studio ya Radio Jambo.
Aha.
Na ninashukuru sana hii studio ya Radio Jambo, akina Kiti na Coast. Wanatuitia hao viongozi wakikuja wanatuelekeza. Yeye alisema alipishana na Ndwale juu ya ujinga ya Ndwale. Ndwale hataki kusema ukweli, pesa zinapotea, na yeye anakuja kwa bunge kuwasomea kama watoto wake. Akamwambia hiyo ndio isio, hiyo ndio hii kukuleta hapa. Na huyu Kibagendi, hey, na huyu Kibagendi naye amesema ODM iendi na Oburu. ODM ndio akina Sifuna.
Sifuna damu.
Na hao wako pale.
Hiyo.
Wako hapo.
Ndani, ndani, ndani.
So Kibagendi, Mungu akubariki.
Kabisa.
Fanyia wananchi kazi kwa eneo bunge yako. Na mimi ninaambia wananchi ambao wanatoka kwa hiyo bunge ya Kibagendi, Anthony Kibagendi, mrudishe Kibagendi 2027 Afanye kazi.
Afanye kazi.
Nimemuona Tunataka viongozi kama hao, sio viongozi ambao wanapenda murungura, Tumbo kubwa, wanaenda kushiba peke yake, wakiwacha wananchi wakiteseka, alafu wanatuambia tuta ya mama zenyu, ya mama zenyu.
Tumbo kubwa.
La mwisho, nimeona inde mirunguro Hongo inaitwa RSF.
Hongo.
Ninaona hili jambo linafuatiliwa sana na ni wanaulizwa na Amerika hii nchi yetu ya kwanza wanauliza Ruto, sio nchi, wanauliza Ruto, hawa wajamaa wawili hawa waliweza kupata aje passport kwa hii nchi yetu ya Kenya?
Ruto ndiye alipeana.
Tuache kufichana hapa.
Hey.
Hiyo ni biashara. Pesa yenye Ruto alipewa akapeana passport za kuenda kufanya uhalifu kwa hao wahalifu wa Sudani hawa RSF.
Hey.
Mimi nimeona kwa mtandao wanafata hili jambo sana na wanauliza jibu, wanauliza Ruto ajibu huko Amerika.
Wafuate kabisa. Hawezi jibu.
Mimi nataka kuambia Trump, fata Ruto, fata yeye kabisa, na hii kibaraka yake sauti ndogo hii
Mwanamke.
ukifikiria mkiwa kwa nyumba utafikiria mko wanawake wote na huko mwanaume na mwanamke, eh? Na hii wenye wanajiita sijui akina Murkomen, fata hawa watu wakupe direction.
Vizuri sana.
Usiwache Trump, tutakushukuru sana na tunaomba sana hata 2027 utusaidie kung'oa huyu Ruto, ipelekwe Sugoi huko, tunaomba.
Ng'ombe yetu.
Na jambo lingine sana na la mwisho, kuna certificate Bonoko. Ukiangalia hao viongozi wetu, ukifuatilia sana story, wengi wameingia kwa uongozi na certificate ya River Road.
Fake.
River Road certificate fake. Sakaja akiwa mmoja, Oscar Sudi ako pale na wengine wao, wengine wako tunawaona, tunawajua.
Hey. Namba 2. Hata mbunge Kabisa.
Wengine wamefika standard 3, mwingine amefika 6, mwingine hata ni kama hakuingia shule, sijui ni PP1.
PP1.
Eti anaenda hapa River Road sababu anataka uongozi kuja kukoraa wananchi, anaenda kuchukua certificate ya ukora hapa hivi, anaenda kulipa.
Apore.
Na wengine ukiachunguza sana wanaenda kuchukua certificate ya ndugu yake yule mwenye
Alikufa.
alisoma ama alikufa, ndio wanaingia nayo kwa bunge huko, eh? Sasa sisi tunaona tu mtu anafanya kazi, kumbe ni certificate ya mlango ya nyuma ndio ilimfikisha hapo. Ili jambo kama nchi lifuatililiwe na kwanza nikafurahia sana hao watu wanajulikana, na kama wanajulikana, mnangoja nini kuwashika?
Watoke.
Na